Ikiwa hususan tunaangalia siku ya pili ya maandamano ya upinzani dhidi ya serikali. Moja kwa moja sasa tuelekee huko Nakuru kwa mwandishi wetu Marian Nyambura, naye atufahamishe ni yapi ambayo yamefanyika hii leo kuhusiana na maandamano hayo ukiwa Nakuru. Marian, kama unanisikia, Marian, kama unanisikia, tupashe ni yapi ambayo naam yamefanyika huko Nakuru.
Hili la Nakuru Magharibi hapo jana kulishuhudiwa siku ya kwanza ya maandamano ya upinzani, kulishuhudiwa hali tete ambapo baadhi ya waandamanaji walijitokeza kwa wingi, lakini hii leo hali ni tofauti hapa katika eneo hili. Tuliko ni eneo la Shabab ambapo hapo jana pia kama nimesema kulishuhudia hali tete, na basi hii leo tukiweza kuona shughuli za kawaida zimerejea, wafanyabiashara wote wakirejea kazini. Kwa hivyo tangu mwendo asubuhi hivi hakujakuwa na ile hali tete. Kile ambacho tumeweza kuona ni kuwa ni baadhi ya maafisa wa usalama kutoka kaunti ya Nakuru wakishika doria katika maeneo hayo tofauti, maeneo ya Mazembe, maeneo ya Shabab, wakizunguka pia maeneo yale ya Eveready ili kuhakikisha usalama umerejea katika maeneo hayo. Kwa hivyo kufikia sasa kile ambacho nimezungumza na yule kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi akiweza kutueleza kuwa watu 37 ambao walikamatwa jana bado hawajafikishwa kotini, ila wanatarajia watafikishwa hii leo kuhakikisha kuwa upande wa mashtaka umeweza kuomba siku zaidi kuwazuilia ili kuhakikisha kuwa wamefanya uchunguzi wao kwa kina kuhusiana na wale ambao walikamatwa katika maeneo tofauti hayo. Kwa hivyo kufikia sasa hali ni shwari, hatujashuhudia tashwishi yoyote. Wafanyabiashara wamerejea kazi zao kama kawaida hii leo, ikiwa hii ni siku ya pili ya maandamano ya upinzani. Na kisha baadaye tutazunguka katika maeneo hayo mengine na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na maandamano ya upinzani siku ya pili inakaa vipi katika maeneo hayo. Kwako Swale.
Marian Nyambura huyo kutoka Nakuru. Turejee hapa Nairobi, tuelekee moja kwa moja katikati mwa jiji ambapo tunaungana na mwandishi wetu Mary Muoki aweze kutupasha.